Ndoa tunayo na tunaendelea kutamba nayo mjini bwana. Kama tunavyofahamu, ndoa ambayo inatamba sana mjini kwa sasa hivi ni ndoa ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Bwana, shemeji yetu Aziz Ki leo katika Instagram yake ameposti posti ambayo kidogo bwana imezua gumzo, watu wakijiuliza kwamba ana maana gani, nini hasa anataka kutoa kwetu sisi. Hebu tuisome kidogo alafu tutarudi hapa kwa ajili ya kuidiscuss na kuijua hasa kitu gani ambacho anataka kutoa. Anasema hivi, tarehe 27 nataka niwape zawadi kubwa mashemeji zangu wa Tanzania wote kwa kunipa swahiba wa maisha yangu. Naomba msibanduke, wote tukutane humu tu Alhamisi. Bana, hiyo ni message ya kwake Aziz Ki. Watu wengi labda walifikiri ataandika Kiingereza, lakini bwana kaandika Kiswahili kilichonyoka zaidi. Ni kwa hiyo Kiswahili hiko jamani, Aziz Ki ndo keshaanza kujua Kiswahili kimenyoka namna hiyo. Watu wanajiuliza bwana imekuwaje? Lakini pia vile vile watu wanajiuliza ni zawadi gani hiyo ambayo Aziz Ki utatupa sisi mashemeji zako. Hebu tusome comments kidogo za wadau mbalimbali ambao wamejitokeza ku comments katika ile posti ya Aziz Ki, alafu tutarudi hapa kujua kujadili hasa ni aina gani ya zawadi ambayo Aziz Ki atatupatia sisi mashemeji zake. Huyu anaitwa Juma Lokole, mbea wa taifa huyu. Ame comment kwenye hiyo post ya Aziz Ki, anasema shemeji na kupigia simu pokea. Anasema shemeji na kupigia pokea simu. Jamani Aziz Ki, embu pokea simu ya Juma Lokole huko. Bila shaka Juma Lokole anataka ajue hiyo zawadi ni zawadi ya aina gani, ili akija kuwapa wambea, ili akija kutoa umbea basi atoe umbea ambao ana uhakika nao kwamba zawadi jamani anataka kutolewa zawadi fulani. Lakini pia mtu mwingine ambaye comment hapa ni Sofia Meloa jamani official. Anasema huyu ni Aziz Ki kweli, maana Kiswahili kimenyooka au dada yetu ndo ameandika alafu akaangua kicheko pale vya emoji. Jamani hivi kweli kweli Aziz Ki ndo ameandika maneno hayo yaliyonyooka Kiswahili hiko ama vipi? Lakini pia tukiangalia kuna comments hapa ambayo ya Kerry Mastory TV anasema shemeji yangu Aziz Ki kwa wa kwanza nipo hapa. Huko kama kopa kopa. Bwana hapa anasema wa kwanza niko hapa. Manake kwamba katika hiyo zawadi itakayekuja wa kwanza Kerry Mastory anasema mimi wa kwanza niko hapa. Lakini pia vile vile tuna comment hapa, ipo chini hapa, anasema kwamba anakwambia Aziz Ki mimi niwe namba moja, namba moja, sema moja. Manake kaongea kama watu wa Kongo jamani. Huyu Aziz Ki ni Burkinabe jamani. Huyu mwingine anasema aliyegundua kuwa ni mwandiko wa Hamisa Mobetto chijuane hapa, afu akaweka alama ya kopa kopa pale chini. Jamani hizo ni comment kadhaa za waja ambao wamejaribu ku comment kwenye ile post ya Aziz Ki jamani. Bwana sisi hatuna mengi zaidi ya kusubiri kile ambacho Aziz Ki amekiahidi siku Alhamisi tarehe 27. Kuna zawadi ambayo atatoa kwa mashemeji zake ambaye ndio sisi wa Tanzania tulompatia swahiba wa maisha yake. Mimi sina la zaidi Mswahilina, wala sina mengi isipokuwa na kushauri tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yetu ili uwe wa kwanza kupata hii habari jamani. Mjue tu jamani tunaifuatilia kinaga ubaga habari hii. Zawadi gani ambayo Aziz Ki atakuja kututunukia kutupa sie mashemeji zake. Bye bye.